Sona, tisona, tisona, tisona.
La miaka mingi. Kwa kumbukumbu zangu sahihi nalikumbuka jambo hili tangu sisi wadogo tukisoma katika miaka ya 80 lilianza chini ya kina Sheikh Abud Maalim na wengineo. Mwenyezi Mungu awarehemu, awebe vitabu vyao kwa mikono ya kulia. Wakati kama huu nawashukuru wanaoliendeleza jambo hili kwa sababu wanaendeleza jambo jema. Walikuwa wanayo sababu ya kusema basi waasisi wa jambo hili washapita, wacha sisi tuangalie mambo mengine, lakini wao bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anawawafikisha na wanaliendesha jambo hili. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awaondoshee kila aina ya changamoto. Shukurani zangu za dhati ziwaendee nyinyi ndugu zangu wapenzi, waumini wenzangu mliobaki mkasubiri baada ya kuswali magharibi. Ilikuwa mna ruksa ya kuweza kwenda mwendapo, lakini mkasema hapana, tumshajiishe ndugu yetu, tumesikia anakuja kufanya muhadhara, tuwe naye. Sio jambo la kawaida, ni jambo tukufu, ni jambo la kuombewa Mungu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, nanyi awaondoshee matatizo yenu, yale mema na mazuri mnamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakulipeni. Na pia tunachukua nafasi hii baada ya shukrani hizo kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume na bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, shida, misukosuko, changamoto, vikwazo, lakini kamwe hakurudi nyuma na wala hakusita wala hakukata tamaa katika kuuongoza umma huu uhakikishe kusema la ilaha illa Allah, na akafanya hilo mpaka leo mimi na wewe tukawa Waislamu. Tumswalieni Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Ndugu zanguni, kama ilivyosemwa, mada yetu tuipokeeni Ramadhani kwa nafsi na roho zetu. Wakati Sheikh Abdallah ananambia nitakuwa na muhadhara msikiti wa Mtoro na nichague mada, nikachagua hii. Akanambia lakini hii mwaka jana umeisema. Nikamwambia hiyo hiyo nitairudia. Kwa nini? Na hakika wengi mwaka jana hamkuisikia. Kweli si kweli? Na kama mliisikia mshaisahau, ndivyo sivyo? Mwaka jana nilisema tuipokeeni Ramadhani kwa roho zetu. Nilikaa hapa hapa kipindi kama hiki, wengi hamkuwepo, na wale wachache mliokuwepo mshasahau kama ni hii. Sasa ndio maana katika Qur'ani Mungu anasema wadhakir, kumbusha, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha watu, kwa sababu mwanadamu ana silka na tabia na utamaduni wa kusahau. Kwa hiyo inawezekana washasahau, basi nirudie tena. Na sio vibaya kurudia mawaidha, kwa sababu hata Qur'ani aya zimerudiwa rudiwa sana, visa vimerudiwa rudiwa sana. Ukisema habari za Musa alayhi salam ametajwa zaidi ya mara ngapi katika Qur'ani na kisa chake. Firauni ametajwa kila pahala. Nini maana yake? Atikrar yushiru wa yuaddi ila dhabt, kurudia rudia kusema kitu au kufanya kitu kinafikisha katika kukithibitisha. Niwakumbushe kisa cha mmoja katika hawa wanachuoni wanaitwa Ibn Hajar, wako wawili, Ibn Hajar al-Asqalani na Ibn Hajar al-Haytami. Wasomi wanawajua.
Mmoja katika watu wawili hawa, sababu ya kuitwa Ibnu Hajar, mtoto wa jiwe. Ibnu Hajar manake mtoto wa jiwe. Sababu yake alikwenda kusoma kwa mashehe au kwa shekhe wake takriban miaka 40, lakini hakuelewa, akakata tamaa, akaamua kurudi nyumbani ili akafanye mambo mengine. Miaka 40 amekaa kwa shekhe, hakuna alichokifahamu. Wakati anarudi njiani, wanatuhadithia wenye kuhadithia, akakutana na kisima, akatamani kunywa maji. Visima vya kizamani vile vya ngata vya kushusha kamba mpaka chini kisha avute. Sasa pale inapopita kamba akakuta jiwe limelika, akajiuliza, hivi kamba ina uwezo wa kukata jiwe? Haiwezekani. Mbona hapa jiwe limekatika kwa kamba? Akili sababu ya kupita tena nikashuke nipande mpaka nijue. Maana yake unathibitishwa kikae katika kichwa chako. Mungu atujalie kila la kheri. Mwaka jana tulisema Ramadhani kwa nyoyo zetu. Hiyo hiyo tuipokee Ramadhani kwa mioyo yetu au kwa roho zetu. Ili mhadhara uwe mfupi, nianze shairi miongoni mwa mashairi. Mmoja katika wanachuoni alisikika akisema inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Ameanzia mbali, ameuliza, ewe mwenye kushughulika na mwili, mpaka lini unashughulika na mwili wako? Ya khadima aljismi kam tas'a likhidmatihi atatlubu ribha fima fihi khusranu. Inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Msalini Mtume Muhammad. Mungu alivyotuumba sisi, ametuumba tuna roho na tuna hii miili, tuna viwiliwili. Vitu viwili hivi kila kimoja ni kiumbe kamili. Hili ni kiumbe na roho ni kiumbe. Kila kimoja kina fadhaili zake, fadhaili bora yake na mabaya yake, na machafu yake, na ikai kando. Vikiamua kukaa kando, basi ndio pale tunaambiwa mtu amekufa. Yaani roho ikiwa kando na mwili au mwili ukikaa kando na roho, ndio ushakufa. Na zoezi hili Mwenyezi Mungu analifanya kila siku la kuweka roho yetu kidogo ni Allahu alladhi yatawaffa hina mautiha tamut fi manamiha fayumsik alladhi qada alayha al-maut wa yursila al-ukhra. Asema Mungu Ndio yule ambaye siku ile ya kama hivi Mzee Mwinyi, Mzee Mwinyi kafa kweli, na leo tumemuaga. Kazi hiyo anaifanya nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amrehemu. Kazi hii ya kufisha mwenyewe ni nani? Nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ukifika, wakati wetu wa kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na ile nafsi ambayo haijakufa pia wakati wa usingizi wake, kwamba pale pia Mungu anaifisha. Yani pale wewe unapokufa Mungu pia amekufisha pale. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Manake Mwenyezi Mungu ndio wakati wa kufa kwake, kama hivi leo tulivyomsindikiza Mzee Mwinyi, na ile Mungu pia anahuwa nafsi wakati wa mtu akilala. Fayumsik alladhi qadha alaiha almaut, Mungu anasema huwa akazizuia ambazo kishazihukumia kifo usingizini, kishazihukumia kifo. Pale unaposema naenda kulala, umetumia tu msamiati mpole, msamiati mzuri, lakini sasa kwa sana naenda kufa, naenda. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemwandikia mtu kufa pale usingizini, basi fayumsik alladhi qadha alaiha almaut, huizuia ile nafsi ambayo kaihukumia kifo, hairudishi tena. Akienda kulala ndio ala tul, kesho anazikwa. Wayursilu ukhra, lakini yule ambaye hajamhukumia kifo humrudishia roho yake, ndio akaamka. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ukiamka asubuhi usemaje? Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Usiache kusema maneno hayo. Vipi? Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Watu wengi hawalisemi neno hilo, wanakurupuka tu, wanawahi kwenda masokoni, mahospitali, mabarabarani, kazini, mashuleni. Ilikuwa anatakiwa akishasema, akishaamka tu aseme alhamdulillah, namshukuru Mungu amenihui tena baada ya kuwa aliniua. Sote sisi zoezi hili tunalifanya siku, tunakufa tunafufuka, tunafufuka, tunakufa tunafufuka, tunakufa tunafufuka. Sote tushakufa sisi sote. Na hivi hapa muda mfupi baada ya hapo tunafanya tunaenda kufa. Huu si usiku ushaingia. Tukitoka hapa mbona mnaogopa? Tunaendaje? Tunaenda kufa. Aya nimeisoma na hadithi nimeisoma. Na ndio maana wajanja hawakupenda sana kulala. Wale innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Allahumma ja'alna. Anasema innal muttaqina, wacha Mungu atakuwa katika pool. Muttaqina fi jannatin wa uyun, wacha Mungu watakuwa katika mabustani wa uyun, ma swimming pool ya hakika. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea yale ambayo Mungu wao amewapa. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu hao walikuwa kabla hapo ni wema. Wameupataje wema? Kanu qalilan minal layli ma yahjaun. Piga mstari hapo. Walikuwa usiku wanalala kidogo, ndio qalilan Hiyo tanwini ya taklili, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa kidogo usiku wanalala, yani wanalala kidogo sana. Sio mimi na wewe tunalala mpaka tunalala. Na watu wa kweli walikuwa hawakusudii kulala usingizi ukiwaiba. Anafanya uradi mpaka analala, anatwalii mpaka analala, anaswali mpaka analala, lakini hakusudii naenda kulala mimi, alafu ana kipande kidogo anakiweka mlangoni, don't disturb me, usinisumbue, nataka kulala. Wao walikuwa wanajua huko usingizi wa kweli, wataenda kulala huko kuanzia makaburini na kuendelea. Nimeileta hadithi hii, lakini lengo langu nataka niseme tuna roho na miili yetu, na kila kimoja kina fadhila zake, kina mabora yake na kina mabaya yake. Sasa na ubeti huu ndio utakaotushikia tuipokee Ramadhani kwa roho zetu na wala tusiipokee kwa miili na viwiliwili vyetu. Tuseme ni inshallah. Anasema ya khadima, ya khadima, ewe mwenye kiwiliwili chako. Nadhani ndio sisi hao. Yaani kila siku ukiamka asubuhi lengo lako ni mwili wako. Unatafuta koti zuri, kofia nzuri, kanzu nzuri, mafuta mazuri, soksi na viatu vizuri, msuwaki mzuri, sabuni inayonukia nzuri, dawa ya meno nzuri, brashi nzuri. Kwa ajili ya nini? Ya kiwiliwili. Asubuhi sote tukiamka asubuhi tunaenda kushughulikia. Utaona ukiamka asubuhi kitu cha kwanza unaenda kuosha uso, kwa sababu ndio unaotizamwa na wenzio, ili usije ukaonekana una matongo matongo. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, ya ibna adama ja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, we mwanadamu unanifanya ndio mnyonge katika wale wanaokutizama. Mbona shughulikii ukiamka kuosha moyo wako na roho yako, kwa sababu ndiyo ninaoitizama mimi, unaenda kuosha kiwiliwili kinachotizamwa na binadamu. Aja'altani ahwana an-nadhirina ilaika, unaniona mimi ndio maana mpumbavu kabisa katika wanaokutizama. Mwenyezi Mungu anatizama nini? Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu na matendo yenu. Mungu hatizami nyuso zenu, Mungu hatizami viwiliwili vyenu. Kama una bonge la mwili bouncer, unakwenda gym au he au angalii. Mwenyezi Mungu anatizama na kazi ya moyo katika hao. Sasa tukiamka asubuhi tunakimbilia kuosha nini? Nyuso, ili mwenzio asije akaona uso wako una kibanzi, una tongo. Kwa hiyo unauosha vizuri kabisa, una kioo nyumbani. Nyumbani unacho kioo cha roho. Ndio huyu bwana anakuuliza, ya khadima aljismi kam tas'a likhidmatihi, ewe mwenye kushughulikia kiwiliwili, ukiamka asubuhi unaosha uso wako, unapiga mswaki, unakoga, ukishamaliza pale unapiga perfume, ukishamaliza unapiga mafuta kama ni Vaseline, thumma baada ya Vaseline unatafuta vesti nzuri, unaivaa vesti imenyoka, unatafuta boxer mpya ina rangi rangi ya kuna unaiona wewe peke yako, lakini ukiinunua lazima iwe na rangi nzuri. Kisha unatafuta kama sisi wavaa kanzu tena ndio unavaa kanzu, wenye majinzi na t-shirt zao Lakini vyote hivyo ni kwa ajili ya nini? Kiwiliwili. Kisha unakaa katika meza ya breakfast, unamwambia mdada wa kazi au wewe unaumtuma, fanya haraka na kuondoka mimi, nimechelewa. I'm sorry. Ndio kuchelewa kizungu inasema I'm so late now, so you, hurry, hurry up, hurry up. Ndio ushasema kizungu tena. Lakini umekaa katika meza unaagiza omelette na slice zako mbili na chai hata kama ya rangi, lakini vyote vya nini? Vya kiwiliwili. Then ukitoka hapo unatafuta switch ya gari yako kwa ajili ya nini? Lakini kabla hujaingia kwenye gari unamuita mkeo, baby, unapiga busu la mwisho mwisho kwa ajili ya nini? Huyu anakuuliza, ya khadim aljismi, ewe unaokishughulikia kiwiliwili chako namna hii, vurugu zote hizi, nimepiga hesabu saa nzima unahangaika na kiwiliwili chako. Kam tasaa likhidmatihi, mpaka lini utakishughulikia wewe kiwiliwili hiki? Akakuuliza tena, atatulubu ribha fi ma fihi khusranu, ndugu yangu, mbona unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara? Unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wa kitu hiko ni nini? Ni hasara. Mwili hata ukiupaka poda, ukaupaka mafuta mazuri, ukabadilisha namna za juisi, asubuhi juisi nyingine, mchana juisi nyingine, magharibi nyingine, usiku nyingine, hata ukaona wake wanne, hata ukaona kanzu nyingi kama ndugu yangu Sheikh Abasi hapa, kanzu 60 mpaka ajui idadi yake. Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu. Sheikh Abasi, kanzu tele. Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu, unatafuta faida kwa kile ambacho mwisho wake ni nini? Ni hasara. Akakwambia inhadh ila ruhi, sasa ielekee roho yako, wastakmil fadailaha, na kamilisha mabora ya roho. Sasa basi kiwiliwili inatosha, kanzu hizo 200 zinatosha, misuwaki hiyo inatosha. Kuna watu hapa najua wana pea za viatu wasiokuwa na idadi. Basi una viatu vya Kichina, vya Kiomani, vya Kijerumani, vya Kitaliano, viatu, saa zisizokuwa na idadi, kofia unayo ya Pemba, ya Unguja, ya Kisiju, ya Lamu, ya Mombasa. Basi inhadhu ila ruhi. Sasa kuanzia leo, baada ya mawaidha haya, inhadhu ila ruhi, ielekee roho yako. Inhadhu ila ruhi, ielekee roho yako. Wastakmil fadhailaha, na kamilisha sasa mabora ya roho yako. Tafuta kama unavyoamka asubuhi ukaosha uso wako, sasa ukiamka kuanzia kesho osha roho yako. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yandhuru ila ruhik, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia roho yako. Ukiamka kesho asubuhi, katafute mswaki mzuri wa roho yako, upo. Katafute maji mazuri ya vuguvugu ya kuiosha roho yako, yapo na sabuni yake, na taulo zuri la kuifutia roho yako baada ya kuiosha roho yako. Kisha itafutie suti roho yako, au kanzu kama wewe ni mvaaji wa kanzu, au msuli vizuri tu, na katafute mke wa roho yako, katafute kipando cha roho yako. Lakini vile vile kabla hujatoka, tafuta breakfast, lunch na dinner ya roho yako. Ndio inhadh ila ruhi, ielekee roho yako, wastakmil fadhailaha, na kaikamilishie mazuri yake. Kwa nini? Fa innaka birruhi la biljismi insanu, kwa sababu wewe uko hapa unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, la biljismi, sio kwa sababu ya hicho kiwiliwili. Hicho kiwiliwili sicho kinachokifanya wewe ukawa mtu. Roho ndio inakupa shuur, Inakupa hisi, inakupa harakati, ukawa mwanadamu, ukathaminika, ukaja ukaonekana, ukasimama mbele za watu wakakuthamini, ukasema kama hivi nisemavyo mimi, wakakusikiliza. Fa innaka birruhi la biljismi insani, wewe unaitwa mwanadamu kwa sababu ya hiyo roho ambayo huishughulikii, sio kwa sababu ya huo mwili ambao unaushughulikia kila siku. Fa innaka birruhi la biljismi insani. Na ndio maana inakapoondoka roho utasikia sote tunaulizana, mwili wa marehemu utaletwa saa ngapi? Mwili wa marehemu utaletwa. Sasa mshajiuliza mwili nini na huyo marehemu ndo nani? Vipi mwili ushaletwa? Hamna kusema tena mtu keshaletwa. Hata leo tulivyoswalia kule, vipi mwili ushakuja? Ushakuja. Tuliamanika kule, mwili ushakuja. Umekuja mwili, marehemu hajaja pale. Fa innaka birruhi, unaonisikiliza hapa upande huu, fa innaka birruhi, katikati fa innaka birruhi, na huku upande wangu kushoto fa innakum birruhi. Nyote nyinyi pamoja na mimi tunathaminika, tunakuwa binadamu kwa sababu ya roho zetu, la bi ajsamina, sio kwa sababu ya hivi viwiliwili vyetu. Sasa tukitoka hapa tukaanzisheni zoezi la makusudi la kutafuta fadhail arwahina, mabora ya roho zetu. Semeni insha Allah, tusemeni insha Allah. Ya tatu insha Allah. Ndio maana nikaja na mada hii, tuipokee Ramadhani kwa roho zetu, sio kwa viwiliwili vyetu. Kwa nini? Nimefanya research jambo hili, nimefanya research na nimejitosheleza. Wengi katika sisi tunaipokea Ramadhani kwa viwiliwili na sio kwa roho zetu, na ndio maana utaona mambo haya sasa hivi yashaanza maswali tunaulizwa, bwana, vipi mtu mwenye vidonda vya tumbo anafaa kufunga afai? Tushaanza kuulizwa, maana si wengine masheheshehe tunaulizwa ulizwa, vipi shehe kuhusiana na vidonda vya tumbo unaweza kufunga mfungi? Mmoja akaniambia leo, si mambo yatakuwaje na Ramadhani hii sukari haionekani. Sukari inakula roho mwili ha? Na wengi mko hapa najua nafanya kazi na naongea na wafanya kazi na wafanya biashara wa Kariakoo. Wafanya biashara wa Kariakoo mpo hapa. Ningetamani mnyooshe vidole juu, lakini msifanye hivyo. Mshapandisha bei za miogo, viazi mbatata na vitamu, nazi na samaki na maharage, njugu mawe, maana ndio futari zetu hizo. Zishakuwa bei zake sasa hivi kama unanunua almasi na lulu. Kwa sababu gani? Wewe muuzaji na yule atakayekuja kununua na mimi, sote eti Ramadhani kwa ajili ya viwiliwili vyetu. Kalla wa hasha. Ramadhani ni kwa ajili ya roho zetu. Ramadhani sio kwa ajili ya kufuturu bwana. Nakula sana. Kuna baadhi ya nyumba watu washaanza kugombana huko. Mimi mwenyewe leo asubuhi nimeondoka, mmoja katika ahli zangu kaniambia, bwana sasa itakuwaje Ramadhani inakuja na blender imeungua. Nyie hamjaulizwa hivyo? Hujaulizwa sasa kabla? Basi haijaungua. Ikiungua utaulizwa.
Chupa za chai zimevunjika.
Chupa hazijavunjika, glasi na vikombe lazima hesabu majumbani huko, lazima mpigiwe hesabu. Sasa Ramadhani inakuja, glasi zote watoto wamezivunja, itakuwaje? Kwa hiyo Ramadhani na glasi wapi na wapi? Mimi sikubali. Ramadhani na chupa ya chai, Ramadhani na blender, wapi wapi sasa? Basi Ramadhani mwenyewe roho. Ramadhani ni mwezi wa maghfira, Ramadhani ni mwezi wa qiyam. Na ukiyachunguza yote uliyoyataja ni mambo yanayohusika na roho zetu, wala sio viwili vyetu. Semeni inshallah. Tuwe wepesi katika kufanya hilo na tujitayarishe kisaikolojia katika hilo.
Na tukitoka hapa nyumbani tukawaambie kweli imevunjika glasi, nitainunua mke wangu, lakini Ramadhani sio kwa ajili ya kunywa maji kwenye glasi au juisi. Ramadhani nakutaka wewe na mimi mke wangu tuonekane tunaongeza zaidi juhudi katika kusoma Qur'ani. Mimi najua kuna watu tangu Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii itakuja, kama tutafanikiwa kuingia inshallah, na tunaingia katika mwezi wa 20, kuna watu hawajagusa Qur'ani kabisa, hajawahi kusoma Qur'ani hapo, bali insanu ala nafsihi, hajawahi kukaa siku moja akachukua msahafu wake mwenyewe peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Nani kasoma Qur'ani? Kaamka asubuhi, hamu yake leo silale isipokuwa nisome juzu nzima Qur'ani, au nisome angalau karatasi moja tu ya Qur'ani. Tunaletewa Ramadhani, tunaletewa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, tukapambane kusoma Qur'ani. Hata yule ambaye ni mzito ulimi wake kama mimi hivi nilivyosoma, mimi sijui kusoma Qur'ani, tabu tupu. Hata kama yule ambaye ana ulimi mzito kama huu wangu, jilazimishe tu kusoma Qur'ani, kwa sababu malipo yako ni makubwa zaidi. Kila ukirudia harufu Mungu anakulipa, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikubali Ramadhani hii imepita hujamaliza msahafu. Jitahidi siku moja wewe soma juzu moja. Na uzuri unayo nafasi, kwa sababu uko hapo hapo sokoni katika kazi zako, kama ni dukani, kama ni wapi, huku unauza, lakini huku unaendelea. Idha waqatil waqia laysa alwaqati, 200 hapo laisa. Ushaelewa? Unaweka alama, wakizidi wateja unaweka kijiti unafunga, wakiondoka. Shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'a laysa alwaqatiha kadhiba khafidatun rafi'a. Fanya hivyo ili itofautike Ramadhani yako ya mwaka huu isiwe kama ile iliyosoma Qur'ani. Mmoja katika maswahaba wanasema ni Abdullah bin Mas'ud, wengine wanasema Abdullah bin Umar au Abdullah bin Zubair, au mmoja katika wale arba al-abadila, alisikika akisema man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, mtu ambaye zinalingana sawa siku zake mbili, jana na leo, kipato ni kile kile alichokipata jana katika thawabu na leo kakipata kile kile, fahuwa maghbunun, huyo kapunjwa. Waman naqasa yaumuhu an amsihi, na yule ambaye kwamba leo ukiitizama na jana yake leo ni pungufu, jana ilikuwa iko juu kidogo katika thawabu, jana kapata 20, leo kapata 19, basi ujue huyo maluunun, analana. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Nataka Ramadhani ya mwaka jana ibebwe na Ramadhani ya mwaka huu, semeni inshallah. Ndio sababu ya kukumbusha hivyo. Na nini maana yake? Ni kuzipeleka mbele roho zetu zipate kuipokea Ramadhani. Miaka miwili nyuma tulipita kipindi kimoja kigumu cha sana, na mimi nilionekana kama mtu wa ajabu. Msikiti wa Kichangani tuliingia katika ule wakati mgumu wa corona. Wakati corona iliingia ndani ya Ramadhani mwaka juzi, mwaka ule misikiti yote ikafungwa mpaka Mtoro, mpaka Mtoro, darasa dunia nzima hapa kusoma Qur'ani, dunia nzima. Mimi nikaja kiubishi ubishi, na nataomba mwaka huu Mungu asijalie, la qadar Allah, kikitokea mwiwabishi kwa sababu ya roho zenu, semeni inshallah. Na hivi sasa Nimepata ushehe wa mkoa, nitakuwa upande wenu. Semeni inshallah. Maka wakati ule kwa kivyangu vyangu tu na ubishi wangu wa roho yangu nilisema msikiti wa Kichangani haufungwi na darasa zitaendelea na hapa hafi mtu. Tukasoma tafsiri mwezi mzima. Nilivyoulizwa kwa nini, nikasema korona inaathiri miili na wala haina uwezo wa kuathiri roho zetu. Nilisema hivyo. Na korona itapigika katika Ramadhani kwa kusimamisha roho zetu. Roho wenyewe sema idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu. Salafuna salih walisema hivyo, ikiwa roho na nafsi zina nguvu basi miili inanyong'onyea. Sisi miili yetu ina nguvu kwa sababu roho zetu ni nyonge, hazina nguvu roho zetu. Na ndio maana kila tunachoambiwa hatuwezi kukifanya. Sisi hatuwezi kusimama usiku, hatuwezi kusimama usiku. Miili yetu haijaishinda roho zetu. Usiku usingizi unapata katika kiwiliwili kama nilivyosema, na alhamdulillah hulali peke yako, unalala mwezio, na ndio yuko vile wako halali na kitanda chako mwenyewe. Unatakiwa uishinde kiwiliwili chako. Waswahili wanasema uishinde roho. Pale ukishinde kiwiliwili, roho ndio ishinde. Ambia sikiliza, leo hakuna kiwiliwili kula hicho kitu chake. Leo kiwiliwili kishindwe, nisimame usiku. Semeni inshallah. Ndio Mungu anawataja tatajafa junubuhum anil madaji, miili yao, mbavu zao zinaepukana na vitanda vyao. Katika Qurani Mungu anawataja watu kwa sababu ya kusimamisha, yaduuna rabbahum, kwa sababu ya kusimamisha roho zao katika kufanya kazi. Tusimamishe roho katika kuzipokea ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miili hii inakuwa ina uvivu, miili inakuwa na uchovu, miili huwa inakuwa na nyong'onyo, miili inakuwa na kurudi nyuma. Lakini kila mwili ukikurudisha nyuma katika chochote, isimamishe roho yako itangulie kuja hapa msikitini. Na Ramadhani kadhalika, ipokee Ramadhani yako kama ninavyoipokea Ramadhani yangu mimi kwa roho, na wala tusiipokee kimiili yetu, kwa sababu kuna hasara kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema wazi kabisa, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Hadithi hii ameipokea Imam Tirmidhi. Amepata hasara mtu ambaye nimetajwa mbele yake kisha asiniswalie. Unaweza kuona kama kitu cha kawaida, lakini Mtume ndio amethibitisha hivi. Unaona hapo hamjamswalia Mtume, semeni sallallahu alaihi wasallam. Jizoeshe, jizoeshe kila ukisikia neno Mtume, ukisikia neno Muhammad, wewe swalia, kwa sababu hasara yake mtu anapata hasara. Raghmu anf, ndio rahima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Amepata hasara yule mtu ambaye ameangukia pua, manake mtu ambaye mimi nimetajwa mbele yake kisha asiseme sallallahu alayhi wa ala alihi au Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyo wa kwanza. Wa pili, rahima anfu rajulin adrakahu Ramadhan falam yughfar lahu. Amepata hasara na ameangukia pua yule mtu ambaye amepata bakti katika maisha yake, Ramadhani imemkuta mzima, yuko hai, kisha Ramadhani ile ikaondoka, kisha yeye hajasameheka. Unaona, hahitaji kisha Ramadhani ikaondoka yeye hajafuturu. Hasemi hivyo kwamba amepata hasara mtu ambaye kwamba adrakahu Ramadhan walam yaftur, amepata hasara mtu ambaye Ramadhani imeingia kisha hajafuturu. Manake kwa nini nasema hivyo? Mimi nina barua hapo ofisini kwangu zinazofika 40, watu washaniambia, bwana, mimi kufunga naweza, tatizo futari. Shekhe, nisaidie nipate futari ili nipate kufunga mimi.
Kufunga alhamdulillah, nina uwezo, lakini nitafuturu nini? Sasa ndio maana nikasema mada yangu ni hapa. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam sema amepata hasara mtu ambaye Ramadhani imeingia kisha ikaondoka hajasamehewa, huyu kapata hasara. Sio Ramadhani imeingia ikaondoka hajafuturu, hajapata nguo ya sikukuu, hajapata juisi, hajapata cha kupata zaka. Walam yughfar. Ramadhani ni mwezi wa maghfira. Tupambane Ramadhani inayokuja tuitumie kuwa ni kifutio cha yale ambayo kwamba tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni inshallah. Na wa mwisho, rahima anfu rajulin adrakahu abawa, amepata hasara mtu ambaye kwamba alipata bahati, aliwakuta duniani baba yake na mama yake, lakini haikuwa sababu ya hao yeye kuingia peponi. Baba na mama wana uwezo mkubwa kwa sababu ya sisi kuingia peponi kwa kutii amri zao ambazo anazotaka Mwenyezi Mungu za kheri na kuwatumikia na kuishi nao kwa ihsani. Basi ikawa wazee wale umeishi nao kisha wakafa, ikawa hawajakuridhia, basi pepo uipate hata iweje. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Haya ndugu zanguni, kwa ufupi nimesema niyaseme, na mimi huwa sipendi kusema sana. Nilichokitaka ni hicho, hiyo mingine yote ilikuwa ni mifano tu. Ramadhani yetu ya mwaka huu ndugu zanguni, tupokeeni kwa nyoyo na roho zetu, na wala tusipokee kwa viwiliwili vyetu. Sisi tulikuwa hapa tuelewe, lakini pia tuwe ni mabalozi majumbani kwetu, kwa watoto wetu, majirani zetu na ndugu zetu popote walipo, tuwaambie Ramadhani inakuja insha Allah. Safari hii tuipokee kwa roho kama alivyokuwa akifanya maswahaba. Wama alaina illa albalagul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saa 2 mara.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Kama ilivyo ada ya muhadhara, kukaribisha nafasi ya maswali, kulia moja, kushoto moja na katikati moja, maswali matatu kwa mtu yeyote ambaye ana swali anataka kuuliza. Sogea mbele, afu ujitambulishe na jina lako. Moja wanasimamia muhadhara hivi, nikamwambia jitambulishe jina lako, akaniambia silikumbuki.
Alikuwa akafunga.
Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Latif, ni Kamagani Baraza. Sheikh Samahani,
Sikusikia.
umezungumza kunako maandalizi ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya Ramadhani. Sasa tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, sisi ambao tumeamini, hii saumu imewajibishwa kwetu sisi, mwishoni la'allakum tattaqun. Je, kuna tofauti gani kati ya muumini na mcha Mungu? Hilo ndio swali langu.
Wewe unataka kujua tofauti baina ya mu'min na mcha Mungu. Haya.
Ndio vizuri. Sheikh Abdul Latifu amesema Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndio Enyi ambao wameamini, Mungu amekuwajibishia funga ili muwe wacha Mungu. Watu wawili, ya ayyuhalladhina amanu la'allakum tattaqun. Weka kuna almu'minuna wa almuttaquna. Kuna tofauti gani ya muumini na taqi? Shekhe, na kwa wengine wote, imani inatakiwa ipambwe na takwa. Imani tupu isiyokuwa na takwa, imani hiyo haina faida.
Nitakusomea aya kama nitaikumbuka. Imani antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa kutubihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Zile nguzo sita za imani unazikumbuka? Kumwamini Mungu mpaka mwisho. Mtu mwenye kuyaamini yale mambo sita tunayofundishwa ndio anapata daraja ya imani. Anaamini kwamba Mungu yupo, anaamini malaika wapo, anaamini vitabu vipo, anaamini mitume ipo, anaamini siku ya Kiyama, na anaamini kuna kadari ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya nafsi yako unaamini kwamba Mungu yupo, malaika wapo, vitabu vipo, Qur'ani tunayo, sawa, mitume ilikuwepo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kiyama kipo, na kuamini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukayapitisha hayo katika nafsi yako, wewe ni nani? Wewe ni muumini. Bado hujachuma takwa, bado hujakuwa taqiyu. Hii ni imani butu. Imani takwa, kuna definition nyingi zimetajwa. Ngoja tusitosheke na hii moja, pia ikiwa nafasi tutaongeza pili. Wanasema antaj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kujalia kati yako wewe na adhabu ya Mwenyezi Mungu kinga. Kile kitendo chako cha kuweka kinga baina ya adhabu ya Allah isikupate, yale unayoyafanya pale ndio yanaitwa nini? Takwa. Kwa kuyafanya yale wewe ni muttaqi. Kuna moto wa Jahannam, kisha ukaukimbia ule moto wa Jahannam kwa kuyafanya yale ambayo kwamba kwa kuyafanya hayo hutoingia motoni, wewe ndio taqiyu. Ndio maana Imam Ali alipoulizwa nini takwa, akasema takwa al-amalu bitanzil, kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, walqanaatu bilqalili, na kutosheka na riziki chache ili mradi ya halali, walistidadu liyaumi rahili, na kujitayarisha na siku ya mwisho, ili mradi yale matendo mema ukayafanya na mabaya ukayaacha. Utaratibu huu ndio unaitwa takwa. Kwa hiyo imani ipo, lakini lazima ipambwe na nini? Ndio Mungu mara nyingi utamwona katika Qur'an sema ya ayyuhalladhina amanu kadha kadha, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Hujaona aya hiyo? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, au innal ladhina amanu wa amilus salihati, hakika walioamini na wakatenda mambo mema na wakaacha mabaya. Kule kutenda mema na kuacha mabaya ndio unakimbilia nini? Takwa. Kwa hiyo kutiba alaikumus siyamu, nyinyi mlioamini, hii saumu mmelazimishwa kufunga ili muwe wacha Mungu. Ni moja katika matendo yanayowapelekea katika ucha Mungu. Wallahu aalam. Umeelewa vizuri eh? Haya.
Inshallah. Swali lingine huko, kuna swali lingine? Hakuna. Tunafunga muhadhara basi. Inshallah. Bismillah.
Umechoka sana.
Basi inshallah.
Sasa ninaenda.
Alhamdulillah.